Mtazamaji wa The Seed of Hope TV. Leo tupo kwa kanisa la Sunrise Church Kericho. Niko na mwalimu hapa kutoka Naivasha. Mwalimu, tuambie jina lako nani?
Jina langu naitwa Henry Omondi, natokea sehemu moja inayoitwa Naivasha ambayo iko katika jimbo la Nakuru katika nchi ya Kenya.
Ndio. Ndiyo mwalimu Henry. Naivasha ni mbali kidogo na hapa Kericho. Je, unaweza kutuambia ni sababu gani imekufanya wewe kufika hapa Kericho?
Kuja kwangu hapa Kericho imekuwa ni kwa sababu ya kuja katika kuwafundisha watoto wadogo ambao wako katika kanisa hili la Kericho Sunrise, na ni watoto ambao kwa muda tumekuwa na uhusiano pamoja na wao tukisoma mengi kuhusiana na maandiko katika Biblia, zaidi ya yote hata uimbaji, na pia kuwafundisha jinsi ambavyo wanaweza endelea kuishi maisha haya wakimpendeza Mungu na hata mwanadamu.
Ndiyo. Na je, mwalimu, unaonaje vijana wa kanisa hili la Sunrise, kazi ya Injili inakwendaje?
Asanti. Kanisa hili la Sunrise lina watoto ambao wameweza kubarikiwa kwa sababu ukiangalia vipaji ambavyo walivyo navyo ni vipaji ambavyo vimeweza kufanya mambo makuu katika kanisa hili. Ni watoto ambao wameweza kufundishwa, watoto ambao wanaweza wakajitegemea katika kueneza injili hii. Wameweza kufundishwa mengi kutoka kwa Biblia, wameweza kufanya kuiga wazazi wao ambao wamekuwa ni kielelezo bora katika maisha yao, na pia zaidi ya yote viongozi wa dini ambao wameweza kuwafundisha pia wameweza kuchukua muda wao katika kuona ya kwamba watoto hawa hawakosi lolote ambalo wanahitaji katika kazi hii ya utumishi.
Asante sana mwalimu. Na unawaambia nini watazamaji na wazazi wa watoto wa vijana ambao unawafundisha?
Asante na ningependa kuweza kuhimiza wazazi ya kwamba watoto hawa ambao tumepatiwa na Mungu walikuja kwetu kama zawadi. Kwa hivyo nasi pia tunafaa kuwalea katika njia ipasavyo, kwa sababu tulipatiwa na Mungu hawa watoto. Ni ombi langu ya kwamba tuweze kuwasaidia tunapoendelea na safari hii ya imani, watoto hawa pia waweze kupatikana katika ile safari ambayo tunaelekea kwenda hapo juu mbinguni. Na ni ombi langu ya kwamba tusiweze kuwafungia watoto, tuweze kuacha watoto waje huko kwa Yesu, waweze kupata kuelewa yote ambayo Mungu ako nayo maisha yao. Tunaelewa ya kwamba watoto wanaletwa katika ulimwengu huu kwa kusudi fulani, na kwa sababu kila mtoto na kusudi lake, tuweze kuwaleta kanisani ili kila mmoja wao aweze kupata kuelewa kusudi ambalo Mungu aliweza kumleta kwalo hapa ulimwenguni.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji wa The Seed of Hope, hapo ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu na tunakutakia utazamaji mwema na Mungu akubariki.